Trend za 257 Burundi zikiletwa kwako na Mr. Celeb.
Unafahamu siku ya leo ilikuwa ni sikukuu ya kutinda musba wa aliyekuwa rais wa nchi ya Burundi Mheshimiwa hayati Pierre Nkurunziza aliyefariki tarehe 8 Juni mwaka wa 2020, ikiwa ni mwaka sasa hayupo tena duniani. Serikali ya Burundi na Waburundi wote wakiwa wameungana kwenye siku ya leo kuweza kumwenzi aliyekuwa rais wa nchi ya Burundi Mheshimiwa hayati Pierre Nkurunziza. Sasa mmiliki wa kampuni ya Bobona Music ambaye ni mwanamuziki kutoka nchini Burundi maarufu kama Bobona, mkazi wa nchini Italy, ameamua kutumia fursa hiyo kwenye siku ya leo kuweza kumpongeza rapa Kirikou Akili kutokana na shairi alilolitunga kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa rais wa nchi ya Burundi Mheshimiwa hayati Pierre Nkurunziza, pale ambapo amesema kwamba atampa rapa huo pesa za Burundi milioni 1 katika kumpongeza kwa kile ambacho alichokifanya. Ameshare ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukiwa ni ujumbe upo katika lugha ya Kiburundi, ukiwa unasomeka hivi katika lugha ya Kiswahili. Katika harakati za kumpongeza rapa Kirikou Akili kwa ajili ya nyimbo aliyoitunga kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa rais wa nchi ya Burundi ambayo imebeba jina la Nuwo Pierre Nkurunziza, siku ya kesho atapewa zawadi ya milioni 1 pesa za Burundi. Na harakati hizo za kuwapongeza wanamuziki wazalendo walio na mashairi mazuri katika nyimbo zao zitaendelea. Na namshukuru Ephraim Duwimana, huyu Ephraim akiwa ni kijana ambaye wanaishi naye huko nchini Italy, ambaye anafanya vizuri kwenye masuala ya kutoa support kwa wanamuziki wa nchini Burundi. Na kuendelea na kusema namshukuru Ephraim Duwimana kuwa miongoni mwa waliosapoti wazo hilo, na muwe na sikukuu njema. Kisha na kuweka hashtag ya Bobona Music. Hii Bobona Music ambayo ni kampuni ambayo anaitumia kwenye masuala yake ya muziki. Hiki ni kitu kizuri ambacho Bobona alichokifanya, na vile vile tumpongeze rapa Kirikou Akili kuweza kupewa zawadi ya milioni 1 siku ya kesho, na vile vile tuweze kumtaka kama alivyosema kuwa harakati hizi zitaendelea kuwa akiwapongeza wanamuziki mbalimbali wenye uzalendo, iweze kuwafikia na wanamuziki wengine. Vile vile kama utakuwa bado hujasikia hilo shairi la Kirikou Akili, nenda kwenye ukurasa wa YouTube hapo hapo, kisha uweze kusearch Nuwo Pierre Nkurunziza, utaweza kulipata, lipo kwenye YouTube channel yake ya Kirikou Akili. Vile vile tuendelee kumtakia mzee wetu ambaye ni Pierre Nkurunziza aendelee kupumzika kwa amani huko alipo, na utueleze kwenye uwanja wa comment una mtazamo gani, kisha usubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.